Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wetu wa tafakari ya siku, ni kusalimu siku ya leo kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na Bwana ametupa tafakari katika siku ya leo inayotoka katika kitabu kile cha Yoeli sura ile ya 3 na mstari ule wa 17 na kuendelea. Biblia inasema, hivyo ndivyo mtakavyojua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu nikaaye Sayuni, mlima wangu mtakatifu. Ndipo Yerusalemu utakapokuwa mtakatifu, wala wageni hawatapita tena ndani yake kamwe. Tena itakuwa siku ile ya kwamba milima itadondoza divai tamu, na vilima vitatiririka maziwa, na vijito vyote vya Yuda vitatoa maji tele, na chemchemu itatokea katika nyumba ya Bwana na kulinywesha bonde la Shitimu. Haleluya! Na kulinywesha bonde la Shitimu. Siku nitakapotambua ya kwamba yeye ni Mungu, siku nitakapotambua ya kwamba yeye ni Bwana, siku nitakapomjua Mungu wangu aliyeniumba katika uweza wake na katika mamlaka yake, siku nitakapomjua Mungu huyu anayekaa katika kilima chake kitakatifu, mlima wake ulio mtakatifu, ndipo mimi Helena nitakapokuwa mtakatifu. Maana siku nitakapojua asili yake, ndipo siku nitaadapti asili yake. Kabla sijaijua asili yake, ni ngumu kuadapti asili yake. Tunasema Mungu ni mtakatifu, lakini kabla hatujamjua katika utakatifu huo, ni ngumu sisi kuadapti utakatifu. Na yeye amesema katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 1 mstari wa 16 kwamba mtakuwa watakatifu. So kama ilivyoandikwa, anasema kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa sababu mimi ni mtakatifu. Sasa tunakuwaje watakatifu? Ni kwamba tunamjua yeye kwanza, yeye akaaye katika mlima wake mtakatifu. Maana yale mazingira yake tu ni matakatifu, kwa maana yake na mimi mazingira yangu yatakuwa matakatifu. Alafu ndiposa sasa uweza wake utaonekana kwangu. Ndiposa anasema wageni hawatapita tena ndani yake kamwe. Wageni wale ambao wanaokujaga, wale wanakuja na chuki, wanakuja na kuleta tabia mbaya, wanakuja na kuleta hasira, wanakuja kupitia mtu fulani amekuja kukuuzi, alafu na wewe unapata hasira. Hao ni wageni ambao wamekuwa wakikutembelea ama wakitutembelea mara kwa mara. Lakini sasa siku nitakapomjua Mungu katika utakatifu wake, nitajua makao yake yalivyo, na mimi makao yangu yatakuwa hivyo. Kwa hiyo wale wageni waliokuwa wamezoea kutembelea kwenye makao yangu, aha, nilikuwa nawawekea sofa nzuri, nilikuwa nawaandalia vinywaji hapo, nilikuwa nawaandalia mazingira mazuri, ndipo waweze kuja na kuniletea uharibifu. Hawatapita tena hapo, kwa sababu mazingira yatatengenezwa kwa jinsi ya Bwana na kwa sababu ya Bwana. Tena nasema, tena itakuwa siku ile ya kwamba mlima utadondoza divai tamu, na hapo ndipo nitakapoona Bwana akiachilia kutoka kwake neema ya pekee na ya ajabu ikishuka kutoka kwangu. Mungu alisema na taifa la Israeli kupitia mtumishi wake Musa kwamba anawatoa katika nchi ile ya utumwa, awapeleke katika nchi inayotiririsha maziwa asali. Kutiririsha manake ni nini? Manake nitakula vinavyotoka kwake. Kutiririsha manake ni nini? Atabariki kazi ya mikono yangu. Chochote nitakachofanya, chochote nitakachoshika kitakuwa kimebeba baraka zake, kitakuwa kimebeba neema yake. Na katika hicho basi nitakula katika kile ambacho kinatiririka kutoka kwake, kwa sababu yeye ndo atakayekuwa anawezesha ustawi wangu, anawezesha kukua kwangu, anawezesha kila ambacho kilichoko kwangu kiweze kukaa vizuri. Ndio hata adui akijaribu kupitisha kuja tena pale hawezi, maana atakuta kila mahali kumekuwa occupied na malaika na Roho Mtakatifu wakiwa wanashughulikia yale ambayo yameachiliwa kwa ajili yangu. Atakapokuwa analeta zake za kuleta, huyo adui shetani atakutana na Mungu anayetiririsha. Unajua maana ya kutiririsha ni kwamba hakuna ukomo, maanake vitakuwa vinashuka kila namna, kwa kila wakati, kwa kila jinsi, kulingana na nini kinachotakiwa wakati huo. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo tunaona neema ya pekee na ya ajabu ambayo itakayotenda kazi kwetu, itakayoonekana kwetu wakati ambapo tutakapokuwa tumemjua huyu Mungu katika ule utakatifu wake. Nitakapomjua ndivyo nitakavyomjua, na nitakapomjua ndivyo itakavyokuwa kwangu. Anasema tena itakuwa siku ile ya kwamba mlima utadondosha divai tamu, na vilima vitatiririka maziwa, na vijito vyote vya Yuda vitatoa maji tele. Yaani kila mfereji utaachilia. Kwenye afya itaachiliwa afya, kwenye swala la moyo itaachiliwa amani, kwenye swala la maisha vitaachiliwa ustawi. Yaani kila mahali, kila kona, kila mahali pa maisha yangu Bwana ataachilia. Maanake anasema nini? Anasema na chemchemu itatokea katika nyumba ya Bwana. Chemchemu itakuwa inatokea pale, maanake mahali ambapo pana vijito visivyokauka. Anasema na kulinywesha bonde la Shitimu. Jamani, nilikuwa bondeni, nilikuwa mahali ambapo naona kama miamba imekaa juu yangu, kila nikijaribu kutoka naona siwezi, nakutana na mwamba, kuusukuma mwamba siwezi, mwamba ni jiwe ambalo limefunika hapo juu. Shetani alitembelea katika makao yangu, akaweka vitu vyake juu yangu, akazungusha vitu vyake. Kila nikitaka kuinua mguu nakutana na kikwazo, kila nikitaka kusogea upande huu nakutana na kikwazo, kila nikitaka kuinuka nakutana na kikwazo juu. Kila kona ya maisha yangu ilibeba kikwazo, lakini anasema siku nitakapomjua yeye katika huo utakatifu wake, anasema chemchemu itatokea katika nyumba ya Bwana, itapenya, itakuja, maanake itanyeshea lile bonde ambalo lilikuwa limefunikwa halionekani, vitapenya, vitanifikia. Hakuna mwamba unaoweza kusimama juu na kuzuia chochote kinachotoka kwa Bwana. Kama kilikusudiwa kukufikia, kitakufikia tu. Shetani hawezi kuzuia, hakuna kinyankwera anaweza kuzuia, hakuna mwanadamu anaweza kuzuia. Wewe unayesema unarogwa, umeokoka unasema unarogwa, umeokoka unasema wachawi sijui wanakufanyaje. Sikiliza nikueleze, hakuna mchawi anayeweza kusimama, hakuna mchawi anayeweza kusimama katika Israel, hakuna mchawi anayeweza kusimama katika nyumba yako, hakuna mchawi anayeweza kusimama katika kazi yako. Ni wewe utamruhusu kwa sababu ya kuto kumjua Bwana katika utakatifu wake. Penyeza uweze kumjua Bwana ili na yeye aweze kupitisha kupitia hapo mahali unapoona kuna jabali, hapo mahali unapoona kuna mwamba, Bwana anapita. Ni yeye aliyetoa maji kwenye mwamba. Ni nini ambacho hakiwezekani kwa Bwana? Anasema yeye ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili na hakuna jambo lolote asiloliweza. Ni jambo gani gumu ambalo unalolipitia wewe? Ni jambo gani gumu unaloliona katika maisha yako? Niko mahali hapa kusema nawe asubuhi ya leo kulingana na neno alilotupatia Bwana kwamba yeye kwake kuna utele na kumejaa. Maji yake yanapotiririka yanapenya kila kona. Tazama, anapenya na kufika kuzimu, mahali ambapo hakuna mwanadamu anaweza kufika kule isipokuwa amekubaliwa na shetani mwenyewe afike kule. Amekufa akafika kule, lakini Bwana anapenya bila taarifa, maana yeye ni muumba wa vitu vyote. Mwamba gani unaweza kumzuia yeye asipenye? Hebu leo beba imani hii na ukatembee na imani hii, ukamjue Mungu katika utakatifu wake, ili uweze kuona Bwana anavyoweza kukufikia kwa urahisi mahali ambapo ulifikiri yuko mbali. Mungu yuko na Mungu anaweza na Mungu anafanya na Mungu anataka afanye kwetu, lakini anataka tumjue yeye kwanza, tumjue yeye Mungu aketie katika Sayuni yake, mlima wake mtakatifu. Tumjue yeye ili aweze kuachilia utukufu wake katika maisha yetu. Una nini cha kusema mbele za Bwana zaidi ya kumwambia Bwana, nipe kukujua wewe, zaidi ya kumwambia nataka nikujue wewe, nataka nikujue wewe. Tunataka kujua vitu vingi, unataka kujua habari za watu, unataka kujua hiki na kile. Hebu Bwana sikiliza, funga huo mlango wa kujua hiki na kile na huyu na yule, fungua mlango wa kumjua.
Bwana ili uweze kuona faida itakayotokea kwa Bwana. Hata ukimjua nani, mtu anakufa. Kuna watu tuliwategemea kwenye maisha. Kuna watu wanafikiria kwamba kwa sababu najuana na fulani, kwa sababu najuana na polisi fulani, mambo yangu ni mazuri. Polisi anakufa, ni mwanadamu tu. Mtu yoyote ambaye unafikiri ni wa maana sana kwenye maisha yako, kifo kikimkuta, basi unafanyaje? Biblia inasema amelaaniwa mtegemeaye mwanadamu. Ondoa tumaini lako mahali ulikoliweka, peleka tumaini lako kwake yeye Mungu, ukamjue yeye aketie mahali pa juu sirini palipoinuka, mahali ambapo ana uwezo wa kutiririsha kutoka juu na hakuna kinachoweza kuzuia. Ukitaka kujua hilo, kamuulize shetani alipojaribu kumzuia Mungu wakati wa kuja kutukomboa, lakini alishindwa, na leo tumekombolewa. Muulizeni Lusiferi atawaambia jamani, muulizeni shetani atawaambia ni vitu vingapi amejaribu kuzuia lakini ameshindwa. Ndio maana tukishuka kuzimu wakati tulishindwa duniani, ni yeye ndo atatuhubiria, kwa sababu anajua kwamba Mungu ni muweza, anajua kwamba Mungu hazuiliki. Yeye anajua hicho na anatetemeka mbele zake. Why not me? Kwa nini sio mimi? Hebu siku ya leo chukua neno hili likabebe faida katika maisha yako, ukasimame kama mshindi katikati ya walioshindwa, ukasimame kama mshindi mahali ambapo hapaonyeshi kama kuna ushindi. Bwana anapenyeza ushindi na utajikuta mshindi. Bwana, jina lako litukuzwe kwa sababu umesema nasi. Neno lako likawe afya, neno lako likawe ustawi katika maisha yetu. Haya ambayo Bwana umesema nasi yakatende kazi kuu katika maisha yetu. Turehemu na ukatusamee, maana katika kutokuamini kwetu tumejikuta tunafanya makosa, tumeacha kukuamini, tukaanza kutapatapa. Leo Bwana tumekumbuka, tumejua, maana umetukumbusha kupitia neno lako. Tunatubu na kuomba rehema. Jinsi ambavyo tumekuwa kwenye mahangaiko, mioyo yetu imehangaika, mpaka wengine wamepata pressure, wengine wako vitandani, wengine wamekufa kwa kuhamaki. Lakini Bwana umetupa neema ya kuweza kuishi siku ya leo. Tunaomba rehema zako na ukatujalie neema ya kuvuka mahali hapa. Tutoe Bwana, ukapenyeze mahali popote palipoonekana pagumu. Ni wewe unayesawazisha palipo paruzika, ni wewe unayetoa njia pasipo na njia. Kama maisha yetu yalikosa njia, Bwana ukatoe njia Bwana, ili ukapenyeze yatokayo katika mlima wako mtakatifu yaweze kutufikia, nasi tukakutukuze wewe milele na milele. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki wakati unapoinua imani yako kupitia neno hili na kuweza kumtukuza Mungu katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo, amen.